Falsafa binamu yako ni aje bro?
Poa poa, namna gani?
Shwari.
Shwari.
Mzuka mwingi.
Sana sana.
Wachelesha sana wenzako mzee, ulipitia wapi?
Nimewachelesha? Ah, hapana. Sijawachelesha, mapepe yao.
Ulikuwa unasubiria wewe.
Mapepe yao tu.
Hongera sana kwa kumaliza kupanda Mlima Kilimanjaro. Ilikuwaje?
Ah, asante asante. Ngumu, challenge nzuri. Lakini nafikiri challenge ambayo kila Mtanzania anatakiwa kuifanya katika maisha yake, japo mara moja. Kwa sababu ina ugumu wake, lakini ina kaushujaa fulani anakuja nako kama ukiwa umefanikiwa kumaliza. Yeah.
Wakati ukiwa kule mlimani, feeling gani ambazo ulikuwa unazipata? Ulikumbwa labda na kitu gani ukasema da, aisee mimi nitamaliza kweli huu mlima?
Kuna mahali unaenda unatembea hatua 10 unakaa chini tena, unatembea hatua 10 unakaa chini tena, una crawl, unatambaa hivi kwa sababu ya stiffness ya mlima. Kwa hiyo unahisi bana mimi nimefuata nini huku? Lakini baadaye ukikamilisha inakuwa unaona kabisa kama it was all worth it.
Na msanii gani alikuchosha bwana ukasema da, huyu jamaa huyu amefloat, alikuchosha kwenye kupanda mlima?
Hata kliki yangu ambayo nilikuwa naenda nayo haikuwa hata na msanii. Kulikuwa na watu 40, lakini watu 40 wote hamna msanii, walikuwa watu wengine wa kawaida kawaida. Mwanangu Joe wa The Cask Bar ya Mwanza ndo nilikuwa naye bega kwa bega, mzee wetu mbunge wa Longido, na mzee mwingine alikuwa wana kama timu yao wana promote utalii wa ndani. Kwa hiyo nilikuwa na wazee, watu wana miaka 60, watu wangapi, lakini wamekakamaa. Na tulimaliza mapema. Imagine si tulimaliza saa 5 asubuhi, kuna watu wamefika mlimani juu kule saa 11 jioni. So
turudi kwenye swala ambalo lina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na picha za Menina. Wewe ni mjumbe wa bodi la baraza la BASATA Tanzania. BASATA. Ungependa kutoa swala gani?
Sitaki swali hilo. Sijaziona kwanza hizo picha. Sina connection. Kuna mtu katoka kuniambia jioni kwamba hajawahi kuuona Mlima Kilimanjaro kwa namna ambavyo ameuona kama alivyouona, kwa namna ambavyo ameuona baada ya sisi kupanda. Kwa hiyo nafikiri tumewaamsha. Sijui niseme tumewaamsha, kila Mtanzania anajua kuhusu Mlima Kilimanjaro. Lakini nafikiri tulikuwa tunachukulia kawaida, unauona ukiwa unatoka zako Dar unaenda Arusha, ukipita Moshi unauona pale, lakini siamini kama watu wengi walikuwa wanataka kuupanda kama wanavyotaka sasa hivi. Kwa jumla Mlima Kilimanjaro unapandisha watalii 52,000 kwa mwaka average. Kwa hiyo tuone kuanzia sasa mpaka mwaka mmoja ujao utakuwa umepandisha wangapi, ndio tutajua namba kama imefanikiwa ama la. Katikati ya Kibo Hut na Gilman's Point pale, kwa sababu mlima mkali na unachukua muda mrefu, pagumu sana pale. Yaani kuna mahali unafika umechoka kiasi kwamba kupumzika unatafuta jiwe ambalo lina snow juu yake, unakaa na usikii kitu.